Hizi ni shamra shamra za vijana ama wapenzi wa mpira katika mji wa Bariadi, ambapo kunaendelea mashindano ya BFM kwenye viwanja hivi vya halmashauri ya mji, na hivi unavyoweza kushuhudia ni tayari kwenye pambano kali kabisa kukata na shoka baina ya Ikindilo FC na Nguliati FC, na hivi ni wapenzi wa Ikindilo FC wakiwa wanasherehekea baada ya mchezaji wao mahiri sana kupiga bao la 4 kwenye uwanja huu wa halmashauri ya mji Bariadi. Hii ni moja ya mashindano makubwa sana katika mkoa wa Simiyu ambayo yameandaliwa na BFM Bariadi FM.
Naitwa Yagodoka Ikindilo Sungwa Nkamba.
Haya mashindano yanakusanya wazee, vijana, watoto.
Simba anajaribu kukimbia. Wazee wasemaje kuingia fainali, aingia hatua fainali, walikuwa kwanza kuchukua fomu ya mashindano haya ya BFM Bonanza, walikuwa kwanza pia kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya BFM Bonanza katika mwaka huu wa 2021. Na mshangao kubwa wakati huo huo George William Nicodemus Shirima, katibu tawala wilaya Bariadi, aje hapa mbele kumpa zawadi mchezaji.
Tunasubiri rasmi
Ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga, kitu ambacho Kindilo kifanya kwenye mechi bora za nusu fainali.
Lakini dalili nyingine ni kujisikia kana kwamba basi.
Rejesha nyuma kwa George Mshana. Mshana anacheza na Raison Chacha. Chacha Raison inakataliwa. Wameondosha timu ya Nzengo sasa. Maria Matesh anaendesha sasa. Maria Matesh. Maria Matesh ameweka ndani kaa uzuri sana. George Mshana anapeleka nje.
Timu yeye mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya mkoa wa Simiyu, bila kusahau Yohana Misesi ni mwalimu.
Wanapambana kauzuri ya mlinda mlango.
Kikosi cha Mamilioni kiuhalisia kwa maana jinsi wanavyoenda na aina ya soka ambayo wanacheza, ni haki kusema kwamba wanakata tamaa, kwa sababu dalili za kusawazisha magoli matatu bado hazionekani, kwa sababu kadri unavyozidi kwenda muda ndivyo vijana wa Ikindilo wanazidi kuwa bora zaidi na kulishambulia timu lango la Nguliati, au utadhani hawajapata chochote kitu.
Zunguka kule akiwania kiko juu kwa Shilini.